Alizaliwa tarehe 23 Oktoba ni mwaka 1940. Alifahamika kwa jina la Edson Arantes do Nascimento. Yeye alikuwa ni mchezaji wa mpira wa miguu kutoka nchini Brazili, aliyehesabiwa na wengi hususan waandishi wa habari za michezo na mashabiki wa soka duniani kote kuwa yeye ndiye mchezaji mzuri zaidi duniani kwa wakati wote. Alicheza kama mshambuliaji wa kati. Aliisaidia Brazil kutoa kombe la dunia mara mbili mfululizo, yani mwaka 1958 na 1962, na baadaye tena kulitoa kombe hilo 1970. Edson Arantes aliweka rekodi ya mwaka 1958 ya kuwa ndiye mchezaji mdogo kuliko wote duniani aliyewahi kucheza katika fainali ya kombe la dunia alipocheza akiwa na umri wa miaka 17 peke yake. Alivuma sana katika miaka 1970 na duniani kote, na hapo tulimtambua kama Pele. Mnamo mwaka 1999 alichaguliwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani kuwa mchezaji bora wa karne. Kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu, alikuwa mfungaji bora wa muda wote kwa kufunga magoli zaidi ya 1281 katika mechi alizocheza 1363. Huo ni wastani wa goli moja kwa kila mechi aliyocheza katika maisha yake yote ya soka. Pele ndiye mchezaji aliyekuwa akilipwa pesa nyingi zaidi duniani. Pele alianza kucheza Santos akiwa na umri wa miaka 15 na timu yake ya Brazil akiwa na umri wa miaka 16. Katika ngazi ya kimataifa alishinda kombe la dunia mara tatu, 1958, 1962 na 1970, akiwa ni mchezaji wa pekee kufanya hivyo, lakini pia ni mchezaji wa Kibrazili aliongoza kwa magoli mengi zaidi ya kufunga magoli 77 kwenye mechi 92 kwenye ngazi ya klabu. Ndio mfungaji bora wa muda wote katika klabu ya Santos, na aliisaidia kubeba taji la Copa Libertadores kwa miaka ya 1962 na 1963. Kwa mchezo wake wa haraka, chenga zake na magoli yake ajabu yalimpa umaarufu duniani kote. Tangu alipostaafu mwaka 1977, Pele amekuwa balozi wa mpira wa miguu duniani kote kwa kipindi chote cha uhai wake. Makaburi ya Necropole inaelezwa kuwa ndiyo makaburi ya ajabu zaidi duniani kote. Necropole ni makaburi ambayo yamejengwa katika ghorofa. Inaelezwa kwamba makaburi hayo yaliingia kwenye rekodi ya kitabu cha Guinness 1991 kuwa ndiyo makaburi marefu zaidi duniani yakiwa yamejengwa kwenye jengo la ghorofa 14. Inaelezwa kwamba mwili wa Pele ndio utakapopumzishwa kwenye ghorofa ya 9. Mwanzoni jengo hilo lilijengwa ili kuwa makazi ya watu. Kabla ya mwaka 1983 Pepe Alstut kubadili kuwa nyumba ya wafu. Hizo ndizo habari za kimichezo na ndizo habari ambazo zinamuhusu Edson Arantes almaarufu kama Pele, enzi za uhai wake na kifo chake na sehemu atakapohifadhiwa. Inasemekana kuwa Pele atazikwa maziko kama yaliyofanyika Malkia Elizabeth. Alikuwa wa kwanza kupata habari hizi, unatakiwa kusubscribe hii channel, na kisha mbele ya neno subscribe kuna alama ya kengele. Turn on notification hiyo, na kisha utakuwa wa kwanza kupata habari kila tunapokuwa tunaziupload muda na wakati wowote.